Tuzamie masuala ya elimu sasa, ambapo waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i ameeleza kuridhishwa kwake na jinsi mtihani wa kidato cha nne KCSE ulivyosimamiwa mwaka huu. Mitihani hiyo ilikamilika leo na sasa waziri amesema shughuli ya usahihishaji kunradhi inaanza mara moja, akiwahakikishia Wakenya kwamba bado anaendelea kusimamia mchakato huo. Frank Otieno anatufahamisha taratibu za Matiang'i.
Novemba 30 mwaka 2016, watahiniwa wa mitihani ya KCSE wanayapungia mkono wa buriani masomo ya elimu ya sekondari. Mitihani hiyo ilifika kikomo leo baada ya watahiniwa kuandika majibu ya maswali ya somo la fizikia. Waziri wa elimu Fred Matiang'i alijumuika na watahiniwa katika baadhi ya shule za kaunti ya Machakos, akionekana mwenye kuridhishwa na jinsi mitihani hiyo imefanywa.
I think it has gone very well. The administration of the exam has been very smooth. We have not had any serious incidents anywhere in the country. The isolated and few incidents of attempted malpractice have been dealt with.
Safari haikuwa rahisi kwa Waziri Matiang'i ikizingatiwa kwamba alikabidhiwa Wizara ya Elimu wakati matokeo ya KCSE ya mwaka 2015 yalionyesha kuwa watahiniwa 5101 walifutiwa matokeo yao. Ndiposa mnamo mwezi wa Machi tarehe 24 mwaka huu 2016, Waziri Matiang'i aliitisha mkutano na wanahabari na kutangaza mabadiliko makuu kwenye baraza la mitihani nchini, juhudi zilizofungua mwanya wa suluhu kupatikana kwa uovu wa wizi wa mitihani nchini Kenya. Tofauti na miaka ya nyuma, usimamizi wa mitihani ulifanywa kwa uangalifu mkubwa, wakuu wa shule wakitwikwa jukumu la kuwa wasimamizi wakuu, na wale waliothubutu kukiuka sheria zilizowekwa walijipata mahakamani mara moja.
We are going to maintain the same level of seriousness and strict supervision when it comes to marking, because we want a credible exam all through.
Watahiniwa sasa wanaenda kwenye shamra shamra za sherehe za Krismasi, matumaini yao yakiwa ni kuvuna walichokipanda. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.